Kristo mdogo aliyechaguliwa na Mungu na Yesu ndugu yake mkubwa, ya kwamba ndugu ya Yesu Nicholas Pope Deacon alituambia ya kwamba yeye hatakopa pesa wala atafanya jukumu lake kama rais, ya kwamba yeye atatumia zile ushuru ambayo tunalipa hapa Kenya kuendesha naye serikali yake. Lakini cha ajabu ya kwamba ndugu wa Yesu Kristo, Rais William Samoei Arap Ruto, mwana wa Mungu, ndugu wa Yesu mdogo aliyechaguliwa na Mungu na Yesu ndugu yake, amekopa 1.4 trillion baada ya mwaka moja. Ya kwamba bajeti ya Yesu ni kubwa sana kushinda bajeti ya wa kunywa pombe. Ya kwamba kama Rais Uhuru Kenyatta, the former president, my boss, kwa mwaka moja hakugusa hiyo pesa 1 point something trillion, aligusa baada ya miaka kama 5. Hiyo ni kukopa. Lakini ndugu wa Yesu Kristo ambao wanakunywa damu ya Yesu Kristo na wanakula mwili wa Yesu Kristo, mwili kwa Yesu Kristo ni bei ghali zaidi, ndio maana wamekopa pesa mingi. Tunataka kuambia William Ruto ya kwamba tafuta wale wajinga ambao unafanya maendeleo katikati ya barabara, unafanyia maendeleo ndani ya chopa, unafanya maendeleo ndani ya kanisa, ya kwamba leo umeweka hiyo migogoro ambao unatudanganya kule Meru. Meru tangu tukue na county government hatujawahi kuwa na vita Meru County, lakini the first time tumeona vita yako na wana Meru, ya kwamba umechochea governor, governor wanapigana na MCA. Fungeni hiyo bunge yenu hapo. Nataka kusema hivi nikimalizia, ya kwamba bipartisan haikuletwa kwa niaba ya Jeremiah Kioni, haikuletwa bipartisan kwa niaba ya jamii ya Central. One man, one vote, one shilling, null and void, minyambo ya punda. Hatuwezi fanya hapa Kenya. Ya kwamba mdosi wangu Uhuru Kenyatta aliwaambia kwamba mpitishe BBI mukakuwa na kiherehere katika nyuma ya William Samoei Arap Ruto. Hatuwezi fanya ujinga na kumbafu katika bipartisan kama hiyo. Kama unataka bipartisan ama unataka one man, one vote, one shilling, mtoe William Ruto, mlete Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Na kama mtafanya, hata sisi, kwa sababu mmetutumia muda mrefu kama baskeli ya kupeleka unga nyumbani, raundi hatutakuwa kwa niaba ya kubadilisha katiba ndio jamii fulani wafaidike. Hizo ni ujinga, ukumbafu, ukiritimba. Kuleni jeuri yenu. Ya kwamba mmegundua ya kwamba ndugu ya Yesu anataka kuchukua pesa yenu ya manyumba. Pambana na hali yetu. Sisi ni wanywa pombe, sisi ni watu wa waganga, sisi ni watu ambao tuendi kanisa. Jinsi mlitu brand pamoja ndugu Yesu Kristo, ya kwamba hatuko tayari kwa one man, one vote, one shilling. Aliyekataa, aliyeonga majaji, aliyeonga wabunge ndiye anguke ni Rais Samoei Arap Kipchirchir Ruto na Gabriel Angel Gachagua, ya kwamba wao ndio walikataa ya kwamba BBI isipitishwe. One man, one vote, one shilling ilikuwa kwa BBI. Wakasema wanamtengenezea Raila Amolo Odinga kiti, wanatengenezea baba yangu Uhuru Kenyatta kuwe prime minister. Hatuko Kenya, Uhuru Kenyatta amehama. Na very soon baba pia tunaenda naye Russia. Kuleni jeuri yenu. Mumetutumia muda mrefu. Ya kwamba tukileta saa hii bipartisan kwa mambo ya gharama ya maisha, nyinyi mnapenyesha meno yangu ya kwamba tulete ati one man one vote. We cannot tolerate. And waambie Gachagua, Gabriel Angel apitishe. Ambie Kimani Ichung'wah apitishe. Lakini sisi tulio wengi kwa debe ya mabadiliko, my friend, kama mnataka one man one vote, anzieni maandamano Central, mfanye maandamano kwa gharama ya maisha. Na kama mnatutumia kwa meza, hatuko tayari kufanya upuzi. Hii message inaenda kwa Jeremiah Kioni. Kioni, bipartisan sio nyumba yako. Bipartisan sio mali yako. Na bipartisan sio wa Jubilee. Bipartisan ni ya Wakenya. Na kama kuna mtu ameumia zaidi ni Raila Amolo Odinga. Kama hiyo bipartisan kama tunasaunga, kama itafanya Raila Amolo Odinga akuwe Kenya Kwanza wanamwabudu Raila Odinga, tutakubali. We cannot allow.
Wakati mnafinywa kwa kona, Jaluo naangaliwa. Jaluo yuko Kenya. Hatuwezi fanya kumbafu na ukiritimba hapa Kenya. Ya kwamba tukimaliza tunasema hivi. Jeremiah Kioni, ukitaka kukua General Secretary wa Jubilee lazima ubadilike. Na kama unataka kufanya kazi ya William Ruto, fanya kazi ya William Ruto. Na kama unataka kufanya kazi ya jamii ya Central, chagua kitu moja ufanye jamii ya Central. Lakini chama cha Jubilee sio yako, sio nyumba yako na sio mali ya bipartisan. Ukae ukijua ya kwamba sisi hatutakuwa tukikaa mahali ya mwisho kabisa. Kuna wale wanaangalia Raila Odinga na wanaangalia boss wangu Uhuru Kenyatta, ya kwamba boss wangu ndiye alifanya nyinyi mkafeli. Boss wangu alitoa pesa mingi zaidi mukaweka kwa mfuko yenu. Munataka boss wangu ati auwe Chebukati ndio mkuu rais? Hatuwezi fanya upumbafu na ujinga kama hiyo.
Hakuna bwana. Na mbona waliua Msando?
Hiyo no jinga yako, kama ulijua Msando iliuliwa, ndio sitaki Msando.
Ah, bwana speaker bwana, hapo unadanganya watu bwana.
Nataka kusema hivi.
Hapo umeongea mbaya, omba apology.
Nataka kusema hivi bwana Songa Songa.
Apology bwana. Ah ah.
Bwana order, bwana songa songa.
Nataka kusema hivi
Order. Order, songa songa.
ya kwamba ukizaliwa jana unataka kuona ni jana tu, sisi tunaangalia miaka ijayo. Raila Amolo Odinga ni rais wa Jamhuri ya Afrika, wewe unaangalia Kenya. Raila Amolo Odinga ni president ya Afrika mzima. So weka kwa akili yako, aidha hajakuwa Kenya, Kenya ni ndogo zaidi kwa Raila Odinga, hawezi hata run Kenya. So nataka kusema hivi ya kwamba wewe kama mwana UDA Kenya kwisha, ambao ulichagua ndugu ya Yesu Kristo mdogo na Gabriel Angel Gachagua, ya kwamba sisi hatuko tayari kuwasaidia kwa serikali yenu. Mimi ombi langu kwa William Ruto na Gabriel Angel Deputy Gachagua, muniongezee bei ya unga ifike 300 2 kg, sukari saini 500, ongeza 200 ifike 700, weka salad.